Karibu Upupupodcast, na hii ni listi ya mawaziri ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan hii leo. Na moja kati ya, of course, hapa wako watu mbalimbali, viongozi mbalimbali, lakini vile vile mbele nitakupa listi ya viongozi ambao ni mawaziri waliokuwa wameshika nafasi mbalimbali lakini hawajabahatika kupata teuzi tena za nafasi hizo, akiwemo Mheshimiwa Bashe na wengine. Makonda anaingia kwenye baraza la mawaziri, na vile vile nafasi ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana, waziri wa vijana, tayari ameshatangazwa. Sasa hii listi kamili. Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, yupo waziri Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, naibu waziri ni Mheshimiwa Regina Ndege Qwaray. Lakini vile vile ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, yupo Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Alexander Mkumbo na naibu waziri Mheshimiwa Pius Steven Chaya. Ofisi ya Rais, Maendeleo ya Vijana, waziri Mheshimiwa Joel Nanauka, ndo huyo sasa waziri mpya, na hii ni wizara mpya ambayo Mheshimiwa Rais yeye ameianzisha hapa. Huyu tunaamini kwamba ndiye atakuwa engine ya kuzungumza na vijana, kuwasikiliza kero zao pamoja na changamoto mbalimbali, kusherekea na kufurahia nao mambo tofauti ambayo wao watakuwa wanayataka. Vile vile ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, yupo waziri Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni na naibu waziri ni Mheshimiwa Dr. Festo John Dugange. Ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu na wenye ulemavu, yupo Mheshimiwa Waziri William Lukuvi, lakini vile vile naibu waziri ni Mheshimiwa Umi Hamisi Nderiananga. Ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira na mahusiano, yupo Mheshimiwa Deus Clement Sangu na naibu waziri ni Mheshimiwa Rahma Riyadh Kisuo. Ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI, yupo waziri Mheshimiwa Profesa Riziki Silasi Shemdoe, lakini naibu waziri wa elimu Mheshimiwa Ruben Ngwagilwa na naibu waziri wa afya ni Dr. Jafari Rajab Seif. Wizara ya fedha ni Mheshimiwa Balozi Hamisi Musa Omar na naibu waziri ni Mheshimiwa Laurent Deogratus Luswetula. Naibu waziri tena ni Mheshimiwa Msham Ali Munde. Wizara ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki ni Mheshimiwa Waziri Balozi Mohamed Thabiti Kombo na naibu waziri ni Mheshimiwa Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe. Naibu waziri Mheshimiwa James Kinyasi Millya. Wakati huo wizara ya mambo ya ndani ya nchi ni Mheshimiwa Waziri Boniface George Simbachawene na naibu waziri Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo. Wizara ya Kilimo yupo waziri Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo na naibu waziri Mheshimiwa David Ernest Silinde. Hapa kwenye wizara hii ndiye aliyekuwa Mheshimiwa Bashe hapa. Kwa hiyo nafasi hii imechukuliwa na Mheshimiwa Waziri Daniel Godfrey Chongolo. Wizara ya Maji anabaki Mheshimiwa Waziri Juma Hamidu Aweso, naibu waziri ni Mheshimiwa Kundo Andrew Matthew. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa yupo Waziri Mheshimiwa Dr. Rhimo Simon Nyansaho. Wizara ya Ujenzi ameteuliwa Mheshimiwa Waziri Abdalla Hamisi Ulega na naibu waziri ni Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Msongwe Kasekenya. Wizara ya Uchukuzi ni Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa Mnyaa, lakini naibu waziri ni Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile. Wizara ya Viwanda na Biashara ni Mheshimiwa Waziri Judith Salvio Kapinga na naibu waziri ni Mheshimiwa Patrobas Pasco Katambi. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Waziri Mheshimiwa Angela Jasmine Mbelwa Kairuki na naibu waziri ni Mheshimiwa Sweetbert Zakaria Mkama. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ni Waziri Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima na naibu waziri Mheshimiwa Mary Prisca Winfred Mahundi. Wizara ya Afya ni Waziri Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, naibu waziri ni Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni Waziri Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda na naibu waziri ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Waziri Mheshimiwa Dr. Leonard Akwilapo na naibu waziri ni Mheshimiwa Kaspar Kaspar Mmuya. Wizara ya Maliasili na Utalii, Waziri Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji Naibu Waziri Mheshimiwa Hamad Hassan Chande. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Waziri Profesa Palamagamba John Kabudi, Naibu Waziri Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, Naibu Waziri Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Waziri Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ally Kakurwa, Naibu Waziri Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani. Wizara ya Madini, Waziri Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, Naibu Waziri Mheshimiwa Dr. Steven Lemomo Kisurwa. Wizara ya Nishati, Waziri Mheshimiwa Deogratius John Ndejembi, Naibu Waziri Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba. Wizara ya Katiba na Sheria, Waziri Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, Naibu Waziri Mheshimiwa Zainab Athman Katimba. Aidha, uapisho wa mawaziri na naibu mawaziri wateule utafanyika Ikulu Chamwino Dodoma tarehe 18 Novemba 2025 kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Imetolewa na Ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi, Balozi Dr. Moses M. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, leo Novemba 17, 2025. Hao ni mawaziri ambao wameteuliwa kwenye nafasi hizi, wengine wakiwepo wapya na wengine wale wale. Listi ya mawaziri ambao wameachwa kwenye nafasi zao ni pamoja na aliyekuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko, Hussein Bashe kwenye wizara ya kilimo, Innocent Bashungwa mambo ya ndani, Jenista Mhagama upande wa afya, Dr. Selemani Jafo viwanda na biashara, Dr. Pindi Chana maliasili na utalii na Dr. Damas Ndumbaro aliyekuwa waziri wa katiba na sheria.